Zimepishana hizi.
Ndugu yangu, achana na mambo ya ufundi. Nishafika hapa ndugu yako, naitwa mtu kutoka Mpimbwe Garage, kwa mambo kama hayo.
Ah,
Umekutana na mtu halisia.
ni Mpimbe,
Mpimbwe, sio Mpimbe.
Mpimbwe.
Mpimbwe Garage.
Mpimbwe Garage.
Sisi ni wauzaji na wasambazaji wa waini.
Sasa garage na wine ndugu yetu tena.
God have mercy upon us.
Achana na majina, wewe zingatia content iliyomo ndani yake. Kabla yote naomba nikusalimie kwa sisi Wahadzabe tunasalimiana twe.
Ah, sasa hapo ni nasema twetwe.
Twe twe. We twe.
Awetwe.
Ingekuwa kile ungesema utiwe.
Uliwe.
Kwa kawaida sisi Wahadzabe tuna hizo hapo. Icatwe. Bwana, ni vionjo katika maongezi, ni Kibantu pia.
Sawa sawa. Kwa hiyo ni mnatengeneza nini umesema?
Bwana. Mpimbwe Garage, sisi ni wauzaji wa waini.
Ah, wine.
Na usikijaji hichi kitabu kwa kutazama hili kava lake ndani laweza likushangaze. Humu ndani kuna waini tamu tu.
Wine inaitweje?
Hii waini bwana, hii inaitwa Kompa Kompa wine.
Kompa kompa.
Kompa Kompa hii imetokea Hispaniola.
Sio jina la nyimbo hilo kwamba kompa kompa.
Sasa wale wamekopi kwetu, sisi ni imetokea Hispaniola. Ukiangalia ina ingredients za kutosha. Hii imeandaliwa na karoti, kiasi kidogo cha kitunguu pamoja na nyanya ambazo zinaingiza ili kutengeneza ile ladha yake.
Sasa ndugu yangu si kachumbari hiyo manake.
God have mercy upon us.
Wengi wawaga wanasema hivyo, lakini la hasha, hii si kachumbari, bali ni wine ambayo inaweza ikakuacha na mning'inio au hangover.
What are you saying?
Na ukinywa hii wine, uzuri wake ni kwamba unaweza kukuongezea ile confidence, unamtukana bosi mpaka unamwaibisha. Hii hapa unavyoiona hivi.
Sasa hiyo watu wanakunywa tena vitu watukane mabosi ndugu yangu.
Yani unamwaibisha, mfano amekuletea zongo, hii inakuongezea confidence. Kwa ni wine fulani hivi ambayo ni safi.
Sasa mimi nikuulize, wine inatengenezewa nyanya, kitunguu na chumvi sijui nadhani.
Nyanya, kitunguu, karoti, chumvi huwaga inawekwa kwa ajili ya kutengeneza ile kutengeneza hichi hapa chini ya ulimi.
God have mercy upon us.
Hichi kidude chako ndugu yangu.
Hichi kimstari hichi ambacho kinasaidia mtu kuongea.
Sasa mimi naona kwa hii kachumbari ni mpya au mmechachisha?
Hii hapa sio kachumbari. Hii inaitwa Kompa Kompa ingredients. Hizi na
Sasa kompa kompa kama ni nyanya, kitunguu, chumvi, maanake si ni kachumbari hii imewekewa na maji ndugu yangu.
bwana ni mcheshi sana. Hii sio yenyewe, hii imetokea Hispania. Inapatikana Hispania, inapatikana Italia, lakini pia inapatikana Cambodia. Hii wanakunywa malaisi tu.
Kwa package hii.
Hiyo unakuta kwa mfano uliangalia maandamano ya Kenya, kwa lile bunge walivyobomoa, hii hapa ilikuwa pale pembeni.
Okay.
Kompa Kompa.
Hata kama siangalii vizuri sikuiona, nisikufiche.
Hukuwa makini wewe, sio mtu wa siasa inaonesha.
Ni shilingi ngapi? Shilingi ngapi?
Hii hapa wine bwana inaenda kwa shilingi 85 tu, unachukua mzigo, unaenda kujilewea zako kama mpumbavu.
85. Unaweza nikanunua wewe ukaionja.
Kuwaga ni kwa ajili ya wateja. Mbosi anatukataza sana.
Wewe kwa sababu hili unatengeneza ni mtu aalishe. Yaani nataka nione kama wewe una roho hiyo.
Hapana. Na ukinunua hii hapa tunakuongezea na kioo hiki hapa kwa ajili ya kutunzia hii hapa.
Sasa mimi sihitaji kutunza, ninachohitaji uonje tu uinywe mpaka hapa.
Hii hapa unaona. Sasa nitalewa ndugu yangu. Unajua madhara yake. Unalewa sana, unasababisha unaweza ukamtukana mtu, unaongeza confidence. Kwa nataka nikuchape hapa za Bruce Lee. Maana hapa tu nilionja jana naweza nikakurusha ile mbaya.
Sasa utawarusha walevi wenzio. Sasa mimi ngoja nikwambie.
Karibu, karibu. Na kama ni mpenzi wa vitabu pia, kama hichi kinaitwaje hichi?
Kwanza sasa usifunue document za watu.
Okay, I'm sorry.
Ninachotaka kukushauri, nataka nikushauri tu.
Samahani kwa kuonyesha ustaarabu wangu.
Huu mfuko unaonekana kweli ni vitu vya ujenzi, kwa sababu mfuko wenyewe una vitu, yaani sio mfuko tu. Maana mfuko kama umeokotwa hivi.
Haya ni mapambo, designer wetu.
Sawa, sikatai.
Anaitwa Petro.
Sasa ndo mpambe mpaka jina.
Petro designer.
Nyie mnajiita?
Ndio hii hapa. Sisi tunaitwa Mpimbwe Garage, ambao ni wazalishaji wa wine aina ya Kompa Kompa ambayo imeanzia Hispania na sasa mtufikia Wabongo.
Haya. Sasa ndo nakuuliza.
Wabongo tuna bahati bwana. Tushukuru uongozi.
Kibali mnacho? Kwa sababu mimi siwezi serikali ikatoa huu ujinga.
Bwana, kibali cha nini? Mimi na mwenyekiti wangu hapa, ni rafiki yangu anaitwa Yekonia.
God have mercy upon Okay.
Yekonia ndo ana nia ya kutekeleza taifa sasa.
Yekonia nimwambia chukua 3,000 niruhusu nisambaze watu wajilewe. Hii hapa. Ndo mbadala wa viroba sijui nini hii.
Ndo hii. Maana kiroba cha maji.
Cha aina ya wine kinacheza namba zote, sikia.
Package. Ili kopo linaonekana ni la soda. Wewe umechukua kopo la soda za watu,
Yanafanana.
yanafanana wapi? Inaonekana na mifuniko si hapa mpaka malipo yao na nini.
Kweli duniani wawili wawili.
Wawili wawili wapi? Package unaokota sehemu unatumia yako.
Hadi umeifananisha.
Hebu ngoja nikusaidie.
Angalia. Sasa unamsaidia nani?
Siwezi nikatumia vitu ovyo.
Kama una glasi lete upate kidogo.
God have
Nini
Soma hapa.
mercy upon us.
kuonjeshe?
Crown Royal.
Sawa, hii CR ni Crown Royal.
Crown Royal. Ah, ndo.
Hawa ni watengenezaji wanafahamika kabisa. Unaona hii?
Sasa watu husiani nao au sio wenzetu?
TB, soma hapa kwanza. TBS manake wameipitisha.
TBS.
Hili ni shirika la viwango.
Mimi kwenda TBS mtiti hiyo angeikataa.
Hauwezi ukaenda kwa 3,000 yako hiyo. Haya, hawa wanatengeneza hizi Van Vodka, yani vinywaji vyote ambavyo ni wanajiita Van Beverage. Soma hapa.
Ah.
Humu ndio maana nakwambia na vinywaji ambavyo package yake unaona kabisa hichi kinywaji cha kunywa mtu. Umesikia hii?
Sasa wanatoa wapi hizi hapa wao?
Uwekezaji na kujali afya na maendeleo ya Watanzania.
Yaani wao hawajaweka nyanya.
Sasa utaweka nyanya kwenye kinywaji kama hichi utakuwa umechanganyikiwa.
Ah, ila kweli naona
Soma hapa, hii ni Van nini? Van Vodka.
hao sio wenzetu.
Na sio wenzenu kweli, hawa wameimprove.
Hao kidogo wamepiga kahatua fulani hivi, kuna kahatua wametuzidi. Wao hawaweki nyanya.
Soma, unaona package? Haya, hii ukimuuzia mtu atakataa.
Labda we hana hela. Lakini sisi pia tuna ID.
Ngoja sasa, ID gani hiyo? ID haihusiani hata na product.
Ngoja kwanza ngoja nifiche kidogo.
Hii ni nini? Whisky.
Van Whisky. Hao bwana wamejipanga bwana.
Sio kujipanga.
Soko la pombe limekuwa gumu.
Van whisky.
Inaonyesha hawa wanazitengeza wajalewa.
Wanaonekana kabisa, ona package. Hii package ndio maana wewe uweze ukasema kachumbari iwe pombe.
Sisi tuwatengeza, sisi tumeelewa ujue. Hiyo naona ni tatizo pia.
Wewe kuna pombe ya kachumbari?
Tengeza kwa serious. Cheti sio changu, cha rafiki yangu huyu. Anaitwa Mkasa huyu. Nimeiba kitambulisho cha mwenzangu.
Mkasa. Haya, Van Vodka ya package nyingine, ile ilikuwa ya ni kitu fulani kama glass, hii hapa ni kama plastic.
Bwana hizi pombe inalembeshwa.
Maanake kila mtu anaweza akajipatia.
Inawekwa katika mazingira mazuri, si ndio?
Ndio nakwambia sasa, mnajiita watu wa garage mnatengeneza pombe. Ndio hilo mnatutengenezea vitu vya hatari.
Yaani tutakaye tutatengeza, yani pombe fulani inakukaza na spana, yani inakukaza hivi mpaka uweze kutembea kwenda kazini.
Wewe itakiwa uje. Sasa nenda kakazo wewe, uweze ukaniuzia kachumbari ambayo ni pombe.
Sasa tutakaza wote kaka.